Ni ukweli usiofutika moyoni tangu nilipotambua ya kwamba leo nitapata fursa ya kuweza kuzungumza na wewe mtu wa thamani sana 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 katika episodi namba 28 kwenye season 2 Amazing Grace. Moyo wangu umejawa na furaha na shukrani sana sana sana, nikiendelea kukushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukifuatilia, ukilike, comment, lakini pia hata kushare kwa watu wengine ili wengi wazidi kupokea mafundisho, lakini pia wazidi kutiwa moyo, lakini pia wapokee ujumbe wa matumaini wa habari njema kwa ajili ya maisha yao. Habari njema ni ile ambayo inakuja kujibu swali, changamoto, shida na ugumu wote ambao uko nao, na kubwa kupita vyote, kuwa na uhakika kwamba baada ya maisha haya utakuwa mahali pazuri, patamu, penye kuburudisha, ukiishi milele pasipo masikitiko wala uchungu. Na Amazing Grace Season 2 episode number 28 inakwenda kukuambia. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Lakini pia nipende kukuambia huu ni wakati muhimu na bora ambao tuko nao kuliko wakati mwingine wote ambao tumeota au kupanga kufikiri kwamba tupo. Naitwa Wycliff Rupia. Pia unaweza kufuatilia kwenye social media, Wycliff Rupia kwenye Facebook, Instagram, Telegram, lakini pia hata Messenger, pia hata kwenye YouTube unaweza kufuatilia kwenye WhatsApp pia 0655 13 17 10. Ningetamani leo tuweze kuzungumza kitu muhimu sana, hasa kwa wewe ambaye labda kuna vitu ambavyo unavitamani vitokee wakati huu kuliko wakati mwingine wote. Labda upo na unatamani kupata mtu ambaye anaweza kuzungumza na wewe na kukusikiliza katika hali ambayo unaipitia, au unatamani mtu ambaye unaweza kumwambia siri zako za ndani na akakuelewa katika kile unachokipitia, au kuna jambo ambalo umekwisha kulifanya katika maisha yako lakini linakufanya usiwe na ujasiri. Saa nyingine hata watu ambao wanakuzunguka wakuone ni mtu usiyefaa na kukutenga, wakuone mtu ambaye usiyepewa nafasi au usiyetakiwa kupewa nafasi na kukubalika. Huenda pia ni mtu ambaye unatamani kukaa tu na mtu ambaye atakwambia ninakupenda, ninakufurahia, ninakutakia mema. Wewe ni mtu wa thamani na muhimu sana kwangu. Huenda ni zaidi ya hapo, ungetamani baada ya kazi nyingi na nini, ungetamani upate mapumziko kidogo labda ya siku tatu, uzunguke kwenda mahali popote pale, labda kwenye mbuga za wanyama au kwenye maporomoko makubwa au kwenye hoteli nzuri ya kifahari na kutulia, au kukaa na watu ambao mtazungumza hili na lile na kubadilisha mawazo, au ukapata chakula kizuri na mtu fulani akakualika wakati wa jioni mkazungumza hili na lile. Yote yanaweza kawa ni mambo ambayo unawishi unatamani yaweze kuwa, lakini hili ninalokwenda kukwambia liko juu ya hayo yote ambayo ungetamani kuwa. Why? Kwa sababu ni mzizi, ni shina la hayo mengine yote. Hayo mengine ni matawi, hayo mengine ni majani tu. Pokea shina lenyewe na mzizi wenyewe. Ni habari ya mtu mmoja ambaye ninamfahamu kwa sababu habari zake nimezisoma kwa muda mrefu na kuzitambua. Mtu ambaye alikuwa anafahamu mahesabu, mwenye cheo, mtu ambaye anakubalika na kuheshimika, ambaye yupo katika nafasi ya juu na tajiri. Watu wanamuogopa na wengine wanamuona mtu asiyefaa katika jamii kwa sababu anaonekana ni katili, asiyejali hali za maisha ya watu, asiyejali maskini na mwenye kudhulumu watu. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa na mawazo kama ambao nimetoka kueleza hapa sasa hivi. Au huenda pia mwingine unakuwa unayawaza sasa hivi hapa, na mimi natamani kitu kama hicho kiweze kutokea kwangu. Wakati wa miaka kama 2000 iliyopita, katika jiji maarufu la siku za nyuma, miaka mingi sana iliyopita, linaitwa Yeriko, jiji ambalo lilikuwa na kuta kubwa nzito, imara, lakini siku moja zilidumbukia chini zikaharibika na wakazi wake wote wakiharibiwa kabisa na kufa. Kisha likatoka tamko kutoka kwa kiongozi ambaye alifanya hiyo mission ya kuangusha hilo jiji la Yeriko, alikuwa anaitwa Yoshua. Akasema mtu yeyote ambaye atainua kuta za huu mji, atakapoweka tu msingi, atafiwa na mtu fulani katika familia yake. Lakini pia atakayejaribu kuweka milango katika mji huo baada ya kuta kuweza kuwekwa, pia atafiwa na mtu fulani katika familia yake. Watu wengi wakaogopa kuweza kuinua tena huo mji. Kwa hiyo ukabakia ni jiji ambalo limekuwa isolated au limeachwa, ni mahame na hakuna kitu kingine tena ambacho kinaendelea. Sasa katika siku hizo, huyu mtu ambaye alikuwa anapata shida moyoni, watu hawamkubali katika jamii, japo ana pesa, ameshakuwa na vikao vingi na kupata nafasi za kula vyakula na watu wengi maarufu na wenye heshima, mtu ambaye angeweza kubeba na kusafiri kwenda mahali popote akiwa na mkoba wenye pesa nyingi, lakini wakati huu amekata tamaa moyoni, amejikataa yeye mwenyewe, anajiona ni mtu duni asiyekubalika. Sasa ghafla mtu wa thamani na muhimu sana ambaye habari zake ninapokwenda kukueleza amebadilisha watu wengi duniani, ulimwenguni, akiwapatia matumaini makubwa, ikiwemo uzima wa milele na nafasi ya kuishi na Mungu milele baada ya maisha haya, lakini wakiishi kwa ushindi hapa hapa duniani. Anaitwa Yesu Kristo. Alikuwa akitoka mahali fulani kisha akakatiza njia ya huo mji, katikati ya huo mji, kitu ambacho kilikuwa si cha kawaida. Wakati anapita katika hilo jiji ya Yeriko katikati, ghafla akafika mahali fulani ambapo huyu mtu ambaye nimetoka kukutajia jina lake anaitwa Zakayo. Alipogundua kwamba huyu Yesu Kristo anapita, na alikuwa ni anatamani sana kumjua ni mtu wa namna gani, yukoje, akiongea waga anaonekanaje, maana nimezisikia habari zake. Basi kwa sababu yeye ni mtu mfupi, akapanda juu ya mti mmoja unaoitwa mkuyu ili apate kumuona kwa jinsi nzuri. Yesu alipokuwa anapita karibu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Zakayo akashangaa sana, akashuka haraka. Sijui huenda alimkumbatia akafurahi sana, akaenda mpaka nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa ni mtu tajiri, watu wengi walijaa nyumbani, na inaonekana chakula kilikuwa kinalika, watu wanafurahi. Lakini watu wengine wakaanza kunungunika, yaani inakuwaje anakaa na mtu mwenye dhambi, mtu katili, mtu muovu hivi, mtu asiyejali maskini na kuwanyang'anya watu, ana pesa nyingi lakini hajali watu. Zakayo alipoligundua hilo moyoni mwake, na kwa sababu ilikuwa ni jambo linalomtesa muda mrefu, lakini alikuwa hajui njia ya kutokea. Ghafla akasema, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu ninaigawa yote na kuwapatia maskini. Ha? La pili linalofanana na hilo, ikiwa yuko mtu yoyote hapa ambaye nimewahi kumdhulumu, ninachukua mara nne ya kile ambacho nimemdhulumu ninamrejeshea. Yaani kama nilimdhulumu mara moja, ninamrejeshea mara nne ya kile ambacho nimemdhulumu. Yesu ninaamini alimwangalia afu akatabasamu, afu unajua alisema hivi, leo wokovu umeingia nyumbani humu, maana huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Akasema, tazama, mwana wa Adamu amekuja kutafuta, yani kusik, anatafuta kitu ambacho kipo, mtu ambaye yupo, na kuokoa kile kilichopotea. Na huyu ni mmojawapo yule ambaye alikuwa amepotea. Watu walifurahi, maisha ya Zakayo akabadilishwa, akawa na moyo mweupe, ana matumaini makubwa. Ninaamini sasa hivi Zakayo ni miongoni mwa matajiri ambao wamewahi kuishi, ambao sasa hivi wako mbinguni wakifurahia matunda ya kuamini na kupokea msamaha wa Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, ambaye siku moja alimtembelea katika maisha yake. Wakati huu kuliko wakati mwingine yote, ni kama unasikia kuna mtu anagonga mlangoni, ni kama kuna sauti inayokuambia, naomba unipe nafasi moyoni mwako. Yesu Kristo wakati huu kuliko wakati mwingine wote anasema, nifungulie mlango. Sawa sana kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Tazama ninasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Waza kupata nafasi ya kuwa na super, kuwa na dinner, kuwa na lunch, kuwa na breakfast na Bwana Yesu. Na najua katika masuala ya kula chakula pamoja mnazungumza hili na lile, lakini anahitaji nafasi katika moyo wako. Huenda wewe ni mtu ambaye umekataliwa, huenda watu wanakuita majina kama kahaba, mwizi, msagaji, shoga na mambo mengine mengi, labda mshirikina, mchawi, fisadi. Na kuna vitu vingine umekuwa ukivifanya hata watu wajui, lakini ukikaa peke yako unajiuliza, nitatoka lini hapa? Leo hii mlango wa moyo wako unagongwa. Anayegonga ni nani? Ni Yesu Kristo, asiyekuhesabia mengi ambayo umekwisha kuyafanya, ambaye akikupokea anakusamehe na kusahau yote ambayo umekwisha kuyafanya, ambaye anaanza upya na wewe, ambaye anakusaidia tabia mpya za kushinda tabia ambazo zimekufanya ujione kuwa kama ni mtu duni kabisa. Unaweza ukawa na wimbo mpya leo, kama mwimba tenzi mmoja akisema ya kwamba Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mpaka mwa mbinguni niingie na wewe. Mtazamaji wa Amazing Grace, hizi si hadithi, si habari za kutungwa, ni mambo halisi ambayo hata wewe leo pia ukiweza kuyaamini na kupokea msamaha wa Yesu Kristo ambaye atakuondolea hatia yote na kutokujiona mtu usiyefaa, isipokuwa ukaanza kujiona mtu mwenye thamani sana, mtu unayekubalika, mtoto na mwana wa Mungu ambaye umepokea wokovu mtakatifu ambaye anaweza kuutoa Mungu, wokovu wa roho yako ambao unakufanya uondolewe katika kumilikiwa na nguvu za giza na kuwa chini ya mamlaka ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amini sasa, pokea sasa, ni bure na maisha yako yanabadilika sasa. Ni swala la kufumba na kufumbua. Amini pamoja nami, omba na mimi sala hii fupi, kisha Yesu Kristo anabadilisha maisha yako. Jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Hata ukifa leo, hata ukiondoka leo, una matumaini ya kuishi milele.
Why? Kwa sababu umeifuata njia moja, ukweli mmoja, uzima wa milele mmoja, kwa kupitia Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ninaamini ya kwamba ulikuja katika mwili, ukateswa, ukafa na kufufuka, na ukapaa mbinguni na kumtuma Roho Mtakatifu, ahadi inayotimia pia kwangu leo. Katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa msamaha wako, ninapokea kwa imani. Amen. Wow, wow, wow. What a wonderful day. Hii ni siku ya kipekee sana ambayo umeifanya. Aidha ni kwa mara yako ya kwanza wewe ambao umeamua kumpa Yesu Kristo maisha yako, au wewe ambaye umefanya sala hii mara nyingine, labda ulikuwa umerudi nyuma, lakini pia hata kwa wewe ambao umehitaji kutiwa nguvu, Mungu azidi kubariki maisha yako. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mungu anapogundua ya kwamba ulipotea, anaacha wale wengine ambao wako nao akiwalinda, lakini anakutafuta wewe mpaka akupate. Ulikuwa umepotea, lakini sasa umepatikana. Unaweza ukawasiliana nasi hapo Mission International BCIC Mbezi Beach kwa ajili ya mafundisho zaidi na kukusaidia kukua kiroho mpaka utakapofika mbinguni, kwa sababu hii ni hatua ya kwanza. Hatua zingine za mafunzo ya wanafunzi wa Yesu Kristo zinafuata ili uweze kuwa kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia 0655 13 17 10 kwa njia ya message ya kutuambia kile ambacho umeamua kukifanya leo, au kwenye WhatsApp, lakini pia kwenye social media Wycliff Rupia kwenye YouTube, Instagram, Telegram, Messenger, lakini pia hata Facebook. Karibu sana wapo Mission International BCIC Mbezi Beach, tulioko Mbezi Beach Jogoo, Bagamoyo Road, kituo karibu na kiwanda cha Interchick. Pale utakutana na bango letu ambalo linakuelekeza kufika moja kwa moja. Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi utapokea mafundisho na maombi maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, kati ya watumishi ambao wanaendelea kufanya huduma hizi za maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu pamoja na watendakazi wenzake wote. Tafadhali, hili ni tumaini kuu ambao umelipokea. Maisha yanabadilishwa. Unaye mtu sasa ambaye anaweza kukutoa out au akakupatia dinner au super au ukapata breakfast au ukapata lunch, mtu ambaye mnaweza mkafanya matembezi, mtu ambaye anaweza kukuelewa, mtu ambaye wakati unawaza nitatokaje, anakuambia mimi hapa niko hapa, fungua moyo wako, nitakubadilisha. Haijalishi dini, dhehebu, kabila wala historia na tamaduni za kifamilia, isipokuwa Yesu Kristo anapokuja katika maisha yako, taratibu zote zinavurugwa. Why? Kwa sababu sheria yake na taratibu zake na kanuni zake ziko juu sana kuliko vitu vingine vyote. Ninakushukuru sana, ninakupenda, ninakutakia mema. Ninaamini ya kwamba hiki ambacho tumezungumza leo utashare pia kwa watu wengine. Kumbuka nimekugusia kwenye kitabu cha Luka sura 19 kuanzia mistari ile ya kwanza mpaka mistari ya 8, lakini pia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Waza jinsi ambavyo Mungu anabadilisha maisha. Amazing Grace, how sweet that sound. Hii ni fursa yako. Thank you.